Ni siku ya jana tu ambapo tuliweza kumwona Chimama akifurahia kupata zawadi ya iPhone 14 kutoka kwa Chibaba, na walikuwa wenye furaha kinoma noma, lakini pia wakapelekea story mob kwa social media, na of course ilimpelekea pia Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu kusemwa na kusimwangwa na watu kwa sana, kwa sababu wengi waliamini kavuka level ya yeye kushow off kutumiwa simu ya iPhone 13 na vitu kama hizo. Lakini leo bana, yameibuka mengine ambayo yamekuwa gumzo sana na yamenishangaza mie pia binafsi, maana Juma Lokole amekuja nayo kwa wingi sana, akitutonya kwa urefu na mapana, akidai kwamba tayari jini mkatakamba akapita kwenye kapo ya Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu pamoja na Whozu, huku pia akimtaja Cray na mpenzi wake Gigy Money kuwa chanzo cha hili penzi kuvunjika. Of course Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe akisema hey, haya lakini watapatana tu, yani ni kawaida tu kwa sababu hata vikombe kwenye sahani vinagongana bana. Sasa Gigi au basi sikukuu ndio kwanza imeanza. Cray naye jamani au basi, yani ni kama anataka kutoa dogo fulani hivi dukuduku fulani, lakini anashindwa kutokana na ukaribu ambao yupo nao kwa Gigi na Wema Sepetu, lakini pia Whozu Juma kifua kinabana. Lakini pia akaendelea kwa kusema nawapenda sana wote wambea, kuleni sikukuu, haya mambo ya familia haya wahusu. Juma anatutonya hivi akituambia ana stori kubwa nzito kumhusu Wema Sepetu, Whozu na Gigy Money, lakini pia hawezi kuizungumzia kwa sababu anawachukulia hawa kama familia na hapendi haya madrama ambayo yanaendelea kwa social media. Na watu wengi wametoa comment kutokana na hicho ambacho amekiibua Juma Lokole na kusomea komenti zao wadau kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata wewe nakupa fursa ya kufanya vivyo hivyo. Fanya hivyo kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia nitapita hapo kusikia maoni yako. Kuna shabiki hapa amesema kwa hiyo ile iPhone 11 14, sorry, I'm sorry. iPhone 14 ya jana imekuwaje? Usifanye nifunge rusha roho mimi Juma. Sasa huyu anasema itakuwaje kuhusu ligi iPhone 14 ambalo amenunuliwa Wema Sepetu, na kadai atafunga rusha roho kwa sababu anafurahi sana kuona kapo ya Wema Sepetu na Whozu imetoweka. Kuna mwingine pia hapa anasema kumbe ile simu ilikuwa ni ya kuagana jamani, mbona sielewi Juma? Huyo pia haelewi na imebidi afanye hivyo. Lakini pia kuna mwingine show ya Harmonize kwani ipo lini? Huyo anaulizia kuhusu show. Lakini kuna mwingine anasema aliyechelewa tafadhali anieleweshe vizuri na bwana atambaliki. Huyo kasema hivyo. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa, yeye amesema maskini na block Insta tayari imeshapita. Hey. Lakini pia kuna mwingine anasema mapema yote hiyo hata hatujampata Chidada jamani, hata chitaki ya Diamond Platnumz bado haijakolea, Chibaba na Chimama nao wameloa. Hey. Lakini pia hapa kuna shabiki mwingine akasema ha, makubwa kinoma noma. Lakini kuna mwingine amesema ni fake news, anaamini Wema Sepetu na Whozu bado wapo, tena wapo sana tu. Kuna mwingine anasema iPhone 14 ilikopwa kama gari ya Mwaida kwenye Mpali. Huyo kaongea hivyo. Lakini kuna mwingine sema Whozu tukadai iPhone yetu sasa. Huyo anamwambia Whozu wakadai ile iPhone maana tayari kimeumana. Lakini pia kuna mwingine sasa Wema tako hana, Whozu anashika mifupa ndio maana amechoka. Huyo shabiki anabonga kistaili hiyo akiamini kilichopelekea hili penzi la Whozu na Wema Sepetu kufika mwisho ni mwili wa Wema Sepetu. Lakini pia bado watu wengi wameonekana kuwa njia panda kwa sababu haijajulikana Gigy Money kahusika vipi hapo Maana pia Cray mpenzi wa kwake Gigy Money ametajwa, na kama mnavyojua zimekuwepo tetesi Cray na Gigy Money wamegombana. Sasa hawa wawili kugombana kwao kumepelekea vipi penzi la Whozu na Wema Sepetu pia kufika mwisho? Je, Gigy katoka na Whozu ama Cray katoka na Wema Sepetu ama ni nini exactly kinaendelea? Maana mambo ni ngafu ngafu na hayaeleweki kabisa, yanazidi kuwachanganya wadau na wanatamani Juma Lokole afafanue zaidi, maana wengi wao wapo njia panda wakiwa hawaelewi washike lipi na waliache lipi kwenye drama ambazo zinaendelea. Kuna mwingine hapa amesema mbona mapema sana jamani, ila huu mwaka watu wanataka kuishi maisha mapya. Huyo kasema hivyo, lakini pia kuna mwingine sema acha uongo Juma, shida yako kuzima kiki ya Harmonize ila umeshindwa, maana tiketi zimeisha kitambo. Huyo kaongea hivyo, lakini kuna mwingine sema ila Juma, haki ya nani, huendi mwaka mpya, yani wewe utabaki peke yako jana, mambo ya iPhone. Kuna mwingine pia amesema kwa kweli kabisa mambo ya familia hayatuhusu. Lakini pia kuna mwingine sema sasa si angesubiri Januari jamani. Huyo kaongea hivyo, lakini kuna mwingine hapa anasema nimefurahi sana, sijui kwa nini, ngoja nijipongeze. Huyo kafurahi maana alikuwa haipendi kapo ya Wema Sepetu na Whozu, na anasema kwa kutokana na hili ambalo limehappen anakwenda kujipongeza as soon as possible, maana ni kitu ambacho alikiomba muda mrefu, na finally Mwenyezi Mungu design fulani kama amejibu yale maombi yake. Hasa maoni ya watu ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ila tu kwa ufinyu wa muda sidhani kama nitaweza kuyasoma yote, hivyo nitaishia hapo. Lakini pia nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Yes, nafurahi na nakushukuru pia sana tu kwa support ambayo umekuwa ukinipatia. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika tu utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana tu. Kwa haya machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu to hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ingekuwa rahisi kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.